Ndugu, ufalme wa Mungu ni ufalme usio na mwisho. Tutafuteni ufalme wa Mungu, ndugu, na mengine.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe. Bwana wa mabwana ainuliwe.
Watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, heri wamkimbilia Bwana, wanaomkimbilia Bwana, heri wanamkimbilia Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka. Oh, waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu. Waweza, waweza, waweza Mwokozi, waweza mambo yote, wewe mwaminifu.
Tuombe. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ni asubuhi ingine njema ambayo tunakuja mbele zako tukikushukuru Mfalme wa Wafalme kwa ulinzi wako bora ambao umetujalia afya njema tangu tulipoondoka mahali hapa wiki iliyopita hadi na wakati kama huu, Mfalme wa Wafalme, tungali wazima. Tunasema ni asante. Sifa na heshima ni zako daima na milele. Asante Mfalme wa Wafalme kwa maana umetupa afya njema. Asubuhi njema kama huu tuaja mbele zako tukiomba kwa ajili ya wenzetu ambao hawajisikii vema, walio mahospitalini au makwao. Mfalme wa Wafalme, ninawaleta mikononi mwako. Asante Mfalme wa Wafalme kwa maana wewe ndiye mwanzo tena mwisho. Tunakumbuka hata na hili janga la korona ambalo imekuwa tishio kwetu, Mfalme wa Wafalme. Twaja mbele zako tukiinama miguuni pako ya kwamba u pamoja nasi na unatupigania, Mfalme wa Wafalme. Asante Mfalme wa Wafalme kwa maana umekuwa mwema kwetu. Tunakuomba ili ukaweze kutukinga ili tuweze kutumikia Mfalme wa Wafalme. Waombea hata na wenzetu ambao wako sehemu mbalimbali ili ukaweze kuwakinga na damu ya mwanao Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, tunakushukuru na kukuinua. Tunakuomba Mfalme wa Wafalme ili ukaweze kutupa nguvu na ujasiri wako hata na ibada yetu ya siku ya leo tunapoenda kuhubiriwa na mchungaji siku ya leo, tunaomba ili ikaweze kuwa yenye baraka kwetu, Mfalme wa Wafalme. Kwa hivyo tunakushukuru na kukuinua Mfalme wa Wafalme, tunakuomba ili ukaweze kuwa pamoja nasi hadi tutakapotamatisha ibada yetu ili tuweze kubarikiwa, Mfalme wa Wafalme. Ninakushukuru na kukuinua, na ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini.
Yako yatimizwe hapa duniani kama huko juu mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe waliotukosea, usitutie katika majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni asubuhi njema ambayo Bwana ameifanya siku ya leo tarehe 24 mwezi wa 5. Tunashukuru Mungu kutupatia fursa ya kuweza kuwa katika ibada, na mnakaribishwa katika kanisa ama ibada ya kanisa letu la A.I.C Iten Fellowship. A.I.C Iten Fellowship iko katika town ya Iten, karibu na Posta, na tunasema asante. Mimi ninaitwa Raymond Bet na nimeokoka. Yesu ni Bwana. Karibuni, tutaenda kukaribisha dada wetu Karen ambaye atatuongoza katika somo la siku ya leo. Somo letu linapatikana katika kitabu cha Luka 12 mstari wa 13 hadi 21. Karibu.
Asanteni.
Praise God, church. Praise God again. I'm Karen Kiplagat. Our readings today comes from the book of Luke, chapter 12, verses 13 to 21. And it says, "And one of the crowd said unto him, Teacher, speak to my brother, that he divide the inheritance with me. And he said unto him, Man, who made me a judge or a diviner over you? Verse 15, And he said unto him, Take heed and beware of covetousness, for a man's life consists not in the abundance of the things which he possesses. And he spoke a parable unto them, saying, The crowd of a certain rich man brought forth plentiful. Verse 17, And he thought within himself, saying, What shall I do? Because I have no room to store my crops. Verse 18, And he said, This will I do. I will pull down my barns and build greater, and there will I store all my crops and my goods. Verse 19, And I will say to my soul, Soul, you have many good goods laid up for many years. Take your ease, eat, drink, and be merry. But God said unto him, You fool, this night your soul shall be required of you. Then whose shall those things be which you have prepared? Verse 19, the last verse, and it says, So it is he that lays up treasure for himself and is not rich towards God. And that's the word of God.
Bwana asifiwe kanisa. Hii ni wakati ya kusikia neno na nitakaribisha mchungaji Kenneth Kiptoo mhubiri ya siku ya leo, na tuombe. Baba, ni katika jina la Yesu tunakuja mbele yako asubuhi ya leo tukishukuru, tukiinua jina lako. Wakati huu Mungu, tunapoenda kusikia neno lako, utumie mtumishi wako ya siku ya leo akienda kunena. Utubariki tunaposikia, hata yeye ubariki yeye anaponena nasi, ili neno tukifika mwisho tutasema tumesikia neno lako. Katika jina la Yesu aliye mwombezi wetu, amen. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Na ningependa kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Ni siku njema ambayo Bwana ameweza kutuonekania, ameweza kutushindania, na tunashukuru Mungu kwa sababu ametupatia siku njema ya kuweza kusikia neno lake. Kwa hivyo ningependa kuwakaribisha katika ibada hii na haswa katika mafundisho ambayo tutaenda kujifunza kutoka kitabu cha Luke chapter 12 and verses 13 through 21. Karibuni. Pia ningependa kushukuru kwa Pastor Kangogo ambaye alitutangulia kwa mafundisho ya tumaini, na pia askofu ambaye alikuja kutufundisha kuhusu ni nini inaweza kututenga na uwepo wa Bwana katika maisha yetu. Kwa hivyo ni baraka kwetu tukipata mafundisho kama hayo wakati huu tunapoendelea kumtumainia Mungu. Kwa hivyo karibuni. Kwa majina anaitwa Pastor Ken Kiptoo, nimeokoka, Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Wiki uliopita ama wiki kadhaa ambazo zimepita tulikuwa tunaona the parable of the fig tree, na leo hii tutaenda kupata mafundisho yetu kutoka the parable of the rich fool, ama tajiri ambaye alikuwa mkumbafu. Tutaenda kupata mafundisho kutoka katika hiyo mfano ambayo Yesu aliweza kutumia wakati huo alipokuwa hapa duniani. Kwa hivyo karibuni katika ibada hii. Jambo la kwanza kabla hatujaenda sana ni muhtasari ya yale ambayo Yesu alikuwa anayazungumzia. Unaposoma katika kitabu hiki cha Luka Mtakatifu kuanzia mlango wake wa kwanza chapter 12 verses 1 to verses 12, kuna mafundisho na maonyo ambayo Yesu alikuwa anazungumza, na alikuwa anaelekeza haya mafundisho kwa wafuasi wake na wasio wafuasi wake. Ndiposa hata kuna mtu ambaye tunaenda kujifunza katika kitabu hiki cha Luke chapter 12 and verses 13 ya kwamba kulikuwa na mtu ambaye alikuwa anahitaji urithi wake yeye mwenyewe. Na ukigundua kwamba unaposoma katika kifungu hiki utakuta kwamba huyu mtu ambaye alikuwa anahitaji urithi wake hakuwa kijana wa kwanza wa babake, alikuwa kijana wa pili. Na kama desturi ya Wanaisraeli, yule mtoto wa kwanza ama yule kijana wa kwanza, mzao wa kwanza, alikuwa anatarajia kupata urithi zaidi.
Kwa hivyo huyu wa pili hakuwa anahitaji urithi zaidi kuliko yule wa kwanza. Kwa hivyo karibu na tutajifunza mengi. Jambo la kwanza, we are going to get the lessons from the parable of the rich fool, ni kwamba kuna mafundisho ambayo Yesu alikuwa anataka sisi na anahitaji sisi katika wakati huu tuweze kujifunza kama kanisa. Jambo la kwanza ambalo tunajifunza from the parable of the rich fool ni kwamba Jesus wants us to seek and obtain the inheritance of the holy saints. Praise the Lord. The first lesson we are learning from the parable of the fig tree is that Jesus wants me and you to seek and to obtain the inheritance of the holy saints. Who are the holy saints? Are you the holy saints? Are you among those who are holy? Because when you read in this book, verses 13, it says, someone in the crowd said to him, "Teacher, tell my brother to divide the inheritance with me." Praise the Lord. Somebody want to inherit the things of this world. Somebody want to have many things of this world, like the land, like the vehicles, many things to associate with him or to associate to your life. That is the spirit that is in many people. Many people want to associate with themselves with many things. They want to accumulate themselves with many riches. But they forget that there is God who has prepared an inheritance for them. First of all, if you read in the book of Colossians, chapter 1 and verses 12, says that we've been qualified to inherit with the holy saints the inheritance of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So you are qualified wherever you are as a Christian. You've been qualified to inherit the inheritance of God. And the characteristics of this inheritance is that it is not incorruptible. It cannot be corrupted. It cannot be defiled. Praise the Lord. And it does not fade away. It is reserved for you and me. Praise the Lord. So many people look for these things that perish, that can be defiled. But they don't have that pressure, that spirit for them to seek the things that are undefiled, that cannot fade away. We may run for many things, but we forget that there is a God who has prepared an inheritance for us. Even if today something happens to your life, you should not lose hope, but you should fight for this inheritance that cannot fade away. Praise the Lord. Because the Bible says in the book of 1 Peter chapter 1 and verses 4, ya kwamba inasema kwamba this inheritance cannot be incorrupted, cannot fade away. It is reserved for you and for me. So you should seek for this inheritance as a Christian. Praise the Lord. Some many people put their inheritance in this world where the moths and the mice can destroy, where the rust can destroy. And the Bible says very clearly in the book of Matthew chapter 6 verses 19 to 20, inasema kwamba store up yourself the riches that in heaven, where the thieves cannot break in and steal, where the moths and famines cannot destroy. If you put your material things in this world, in things that cannot last, you're going to perish at the end. You'll be like this man who wants to demand many things from his brother. Praise the Lord. That is why we are saying we should seek the kingdom of God, because the kingdom of God is our inheritance. Praise the Lord. This is the thing that we should do today. If we want to inherit the kingdom of God, then we should part away from these things that defiles us and derails us from seeking the things that God has prepared for us. Praise the Lord. That is why we are going to look our second point that we are going to learn from the parable of the rich fool. First of all, we've learned that God or Jesus himself wants me and you to seek and to obtain the inheritance of the holy people, of the holy saints. Secondly, is that Jesus is the righteous judge. You should know that Jesus is the righteous judge. From this text that we've read, tunakumbuka tunasoma kwamba in verses 14, Jesus replied, "Man, who has appointed me a judge or a arbitrator between you?" So, for me and you, we should know that Jesus is the righteous judge. Pengine katika maisha yako kuna yule adui ambaye amekuzunguka, kuna yule adui amekunyang'anya vitu vyako, kuna yule mtu ambaye amekunyang'anya shamba lako, Kuna mtu ambaye amekunyang'anya haki yako kama Mkristo, lakini hustahili kumfuata zaidi. Kama hujapata haki katika mahakama, usimfuate zaidi, usimhukumu, maana kuna mhukumu ambaye ni mwaki zaidi, ambaye ni Yesu Mwokozi wetu, ambaye tunastahili kupatia tumaini letu, tunastahili kupatia shida zetu ili atutatulie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano ukisoma katika hiki kifungu, je, unaweza jiuliza ni nani aliweza kumwelekeza huyu kijana aende kwa Yesu? Na hapo anamjua Yesu ni nani? Alikuwa anataka Yesu afanye maamuzi ya kipekee ya mali yake na ndugu yake, lakini Yesu hakuja duniani kufanya mambo hayo. Alikuja kutuokoa na kutupatia habari njema. Ndiposa Yesu akatumia the parable of the rich fool kumweleza huyu ndugu ya kwamba ya dunia yatapita, lakini neno lake litasimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi mahali popote tulipo tusife moyo. Tukikosa haki katika mahakama, tusife moyo na tusitende dhambi, tusijihusishe na mambo mengine, bali tumtumainie Mungu ambaye ni Yesu pia, ambaye ni mhukumu wa haki, is a righteous judge. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, Paulo mtumishi wa Mungu alipokuwa akifanya mahubiri, alikuwa akihubiri katika enzi zake. Alihubiri na hata alipokaribu haki dunia akasema kwamba there is something that has been laid up for me. Praise the Lord. Alikuwa anazungumzia the righteous reward. So kitu ya kwanza tunajifunza ya kwamba God has stored for you a righteous reward for yourself. Ikiwa utajihusisha na masuala ya kiroho zaidi, halafu ya dunia ya kufuate, utakuta kwamba Mungu atakupatia the righteous reward. Praise the Lord. So you should seek the kingdom of God and his righteousness first. In the book of Matthew chapter 6 and verses 33 inasema kwamba you seek first the kingdom of God and his righteousness, so that the rest can follow. So we are not evading away the things of the world, but the things of the world can also give us energy, can give us strength so that we may serve the Lord. Praise the Lord. When you've been blessed, you have to serve the Lord with your blessings. Second thing that we are learning from this lesson that Jesus is the righteous judge ni kwamba his judgment is just. Praise the Lord. Maamuzi yake ni ya haki. Hakuna mtu ambaye atakuja kinyume na Yesu. Ingawa tukisoma katika kitabu cha John chapter 5 and verses 30. Inasema kwamba ukisoma in John chapter 5 verses 30 inasema kwamba by myself I can do nothing. I judge only as I hear, and my judgment is just. For I seek not to please myself, but him who has sent me. Praise the Lord. Yesu mwenyewe anasema kwamba anasikia, ana judge ama anahukumu anaposikia. Akisikia kitu anahukumu kulingana na yale ambayo afanya nini? Anasikia. Kwa hivyo Mungu ukimwelekeza shida zako ya mahakama, shida zako ambazo pengine kuna mtu ambaye hajakutendea haki, inabidi umweleze Yesu shida zako na Yesu mwenyewe atakutetea. Jambo lingine ni kwamba Yesu mwenyewe atahukumu hata na wale ambao wamekufa, ambao hawajakutendea haki. Kwa mfano, uko na wazazi wako ambao hawakukutendea haki kama walikuwa naishi. Pengine mzazi hauwezi kutendea watoto wako haki wakati huu bado unaishi. Yesu mwenyewe, na wewe ni Mkristo, unajidai ya kwamba wewe ni Mkristo na ufanyie haki mtu mwenzako, Mkristo mwenzako, utahukumiwa hata kama umekufa, kwa sababu haukufa katika Kristo, umekufa katika mwili tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wale ambao wanakufa katika Kristo hakuna hukumu tena. Yeye ni fedheha zaidi kwetu sisi kama waumini, kama Wakristo, kama dini ya Kikristo. Yeye ni fedheha ambayo tunapata zaidi. Ni tumaini ambayo inatupatia nguvu kumtetea Yesu hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Because he is the just judge, yani ni mhukumu wa haki. Jambo lingine tunastahili kujua kwamba Yesu mwenyewe habagui. Anapofanya maamuzi yake mwenyewe habagui. Hata huyu ndugu ambaye alikuwa anatetea haki yake hakumpakua, lakini alimpatia dose ama alimpatia maelekeo ya kupata haki vizuri, kupata urithi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaposoma katika kitabu cha 1 Peter chapter 1 and verse 17 inasema kwamba God charges without partiality. His judgment is true. He charges without partiality. Hahukumu. Kwa hivyo yeye anatupatia nguvu pia ya Mungu licha ya kwamba tunapita mengi kwa masuala ya haki hapa duniani. Kuna watu wengi wameenda kotini lakini wamekosa kupata nini? Haki. Kuna wale churches ambao wamenunuliwa na wale wako na dondonono zaidi, lakini wale ambao ni wafukara katika maisha yao hawapati haki. Maskini hapati haki yake katika nchi hii. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ulafi. Kwa sababu watu wanataka kupata mali mingi, lakini wanatumia ile mali pia kuwanyanyasa wengine ambao wanatafuta haki. Lakini Biblia pia inatufundisha kwamba tusife moyo kama Wakristo. Kama wewe umemtumainia Kristo, ujue kwamba Christ is a righteous judge na atakupatia the righteous reward ukivumilia. Jambo lingine ambalo tunastahili kujua kama Wakristo ni kwamba Christ will judge the secrets of men. Yesu mwenyewe ataweza kuhukumu yale ya siri, maneno yako ya siri, hata yale ambayo umeweka kwenye kinywa chako, yale ambayo umeweka kwenye fikra zako, Yesu mwenyewe atahukumu. Licha kwamba uonyeshi kwa ishara, lakini kwa ndani yako uko na kitu ambacho ni uhuthu ambaye haileti sifa mbele za Mungu. Ujue kwamba siku moja utahukumiwa kwa yale ambayo unaficha kwa siri. Ni heri huyo mtu ambaye aliweza kunena na Yesu akamwambia Yesu, mimi ningependa unitatulie shida zangu, mimi ningependa kupata mali kama vile ndugu yangu alipata mali. Lakini kulingana na sheria ya wakati huo, huyu mtu hakuwa anafaa kupata haki ya urithi zaidi. Licha kwamba atapata donge kidogo, si donge nono kama ndugu yake wa kwanza ambaye alikuwa ni muurithi wa haki wa babake. Bwana Yesu asifiwe. So Wakristo wenzangu, Christ will judge what you speak. Yesu mwenyewe ataweza kuhukumu maneno ambayo unazungumza. Ukisoma katika kitabu hiki cha Luke chapter 19 and verses 22, Yesu mwenyewe anasema kwamba anasikia na atahukumu yale ambayo umezungumza pia. Kwa hivyo tunastahili kujichunga tunapohukumu, tunapozungumza, hasa wale the lawyers na ni Wakristo, mjichunge zaidi mnapotoa maamuzi, mtoe maamuzi ya busara. Viongozi wetu mnapotoa maamuzi, mtoe maamuzi ya busara. Hata sisi viongozi wa kidini tunapofanya maamuzi, tufanye maamuzi ya busara ambaye haipendelei. Tufananishwe na Yesu mwenyewe ambaye hakupendelea mtu yeyote hapa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu ambalo tunajifunza from the parable of the rich fool ni kwamba Jesus is warning us from associating with any kind of greed. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is warning us from associating with any kind of greed. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kina ile ulafi ya mwili. Yesu mwenyewe anatuonya, anakuonya mimi, anakuonya wewe, anatuonya sisi, anatuonya sisi vijana, anatuonya sisi wazee, anatuonya sisi pia wamama na hata watoto wadogo. Jinsi tunapowalea watoto wetu, tusiwalee katika njia ya tamaa, ya ulafi. Kama mtu hawezi ona mtoto akiwa mdogo, unaona mtoto kwamba anataka kuwa na ulafi zaidi. Na kama mzazi, kama huwezi jua kwamba huyu mtoto anakuwa katika maisha ya ulafi, unastahili kujua ya kwamba mwishowe unajichimbia kaburi, unajichimbia mambo ambayo si mazuri, unajipandia maovu, unajipandia vitu ambaye haileti sifa mbele zako, na mwishowe utakuja kuangamia kama mzazi. Kwa hivyo mzazi, kama unavyomlea mtoto wako, humlee katika njia ambaye anakuwa na kiasi katika maisha yake, anajifunza kutumia yale vitu vichache ambavyo ako nazo. Bwana Yesu asifiwe. Maana kweli katika maisha yetu tumeonywa na tunaendelea kuonywa kila na wakati, hadi Yesu atakaporudi tutaonywa. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tuone mifano ya haya ambayo inatufanya hivyo. Mtu ambaye ni greedy, mtu ambaye ni mlafi katika maisha. Biblia inasema katika kitabu cha Proverbs, the book of Psalm 9, Psalm 10 verses 3. Bwana Yesu asifiwe. Psalm 10 verses 3 inatuambia kwamba yule mtu ambaye anakuwa na ulafi zaidi katika maisha yake anaweza kuwa na wingi mpaka anamsahau Yesu, mpaka anamsahau Mungu, kusema kwamba Yesu si Bwana, Mungu ni nani, ajui Mungu ni nani, anza kumkasi Yesu katika maisha yake. Kwa hivyo jambo hilo kama Wakristo tumepata watu wengi ambao walianza vizuri katika Yesu. Hata Biblia in the book of Galatians Chapter 3 and verse 3. Paulo anaambia kanisa la Galatia, mlianza vyema kwa roho na sasa mnamalizia kwa mwili. Kwa nini? Mambo haya, mtu anaweza anza vizuri maisha, anabarikiwa, anapata mali, lakini akipata mali anajisahau na anasahau ya kwamba ni Yesu mwenyewe ndiye alimbariki, na alimbariki wakiwa na kusudi yaweze kumtumikia yeye zaidi. Lakini unakuta kwamba baada ya mtu kubarikiwa zaidi anasahau Mungu na hawezi enda kanisani, hawezi saidia kazi, hawezi saidia familia yake, hawezi saidia ndugu zake. Amesahau yeye mwenyewe kwamba alianza chini na Mungu amemuinua mpaka utukufu. Anatumia rasilimali zake kwa njia isiyompendeza. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunajifunza kwa kifungu hiki ni kwamba yule ambaye anakuwa na greed katika maisha yake, inafika time ya kwamba yeye mwenyewe, tunakuta ya kwamba kulikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Ahab. Chapter 21 ukiendelea unakuta kwamba kulikuwa na huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa King Ahab. King Ahab alikuwa na shamba karibu na kasiri yake. Na huyu mtu alikuwa mtu ambaye hakuwa na mali, hangeweza kujitetea mbele ya mfalme. Lakini King Ahab akachukua mali hiyo kupitia mkewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunajifunza kwamba someone can easily take away the lives of others who own their property, who own their inheritance. Na si kwa sababu ya kwamba walipata hiyo inheritance, walipata kutoka kwa mababu zao. Na ingekuwa vizuri kuuza ama kuuza inheritance from the parents. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tunastahili kuwa watu ambao tunajichukua mifano sisi wenyewe, tuwe mifano mema hata na jinsi tunavyoishi. Yule mtu ambaye amekuwa na kiasi ama mtu ambaye amekuwa na ulafi katika maisha yake anaweza chukua hatua ya kuua. Na kuua ni kuua mtu ambaye hana kitu katika maisha yake. Ile kitu ni ile tu alipewa na wazazi wake na ameitunza, ameifanyia vizuri na imeonekana ni kitu kizuri. Kwa hivyo yule mtu ambaye amekuwa na ile tamaa anaweza chukua hatua ya kumuua mtu ili ajipatie mali. Wengine pia wameingia katika madhehebu ambaye haimtambui Kristo. Wengine wameweza kusacrifice watoto wao. Wengine wameweza kusacrifice vitu vingi kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya mali. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunajifunza kutokana na hii the parable of the rich fool ni kwamba hata mtu mwenyewe can ruin his own house. Bwana Yesu asifiwe. Mtu mwenyewe unaweza vunja ama unaweza haribu familia yako, unaweza haribu nyumba yako kwa sababu ya mali. Tazama kama umepatikana na makosa ya uuaji ama makosa ya kuua, nacho familia sasa inakuwa affected kwa njia moja ama nyingine. Watoto wanakuwa psychologically tortured kwa sababu ya matendo yako. Kwa hivyo tujiheshimu kama Wakristo na tujiheshimu kama mtu binafsi. Ujiheshimu mwenyewe, heshimu Mungu wako, heshimu Mungu wako na mali ambayo umepata. Usio mtu ambaye unajipatia mali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tukisoma katika kitabu hiki cha Luke chapter 12 verses 15 nasema kwamba then he said to the man, watch out, be on your guard against all kind of greed. Life does not consist in abundance of possession. Watu wanafanya mambo haya yote kwa sababu wanataka mali mingi. Hata viongozi wetu saizi wa kisiasa wanastahili kuonywa kwa matendo yao ambao wanafanya, matendo ambayo haileti sifa mbele za Mungu. Watu wanafanya siasa ambayo haileti utukufu mbele za Mungu. Wengi wananyakua shamba za wengine, watu wanauawa, watu wanaishi nje kwa sababu ya ulafi ya wengine. Watu wengine saizi hawana nyumba, hawana makao kwa sababu ya ulafi ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi kama Wakristo tujitolee kufanyia Mungu kazi na tutosheke yale ambayo tunafanya. Tusichukue hatua ya kunyang'anya wengine mali. Usinyang'anye jirani, usinyang'anye yule mtoto ambaye ni yatima, yule mama ambaye ni mjane. Tusichukue hatua ya kuweza kunyakua mali yao. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine ambalo tunajifunza from the parable of the rich fool ni kwamba anafananishwa na yule mbwa. Sisi wote tunajua mbwa, si ndio? Tunajua mbwa kwamba hawezi tosheka akikula. Ama kama kuna sherehe mahali, kama hujajua tabia ya mbwa, enda kwa sherehe. Licha ya kwamba saizi hauwezi enda kwa sherehe, lakini chukua hatua Siku moja angazia maisha ya mbwa, uone jinsi anavyokula, uone ya kwamba baada ya muda kidogo anaenda kutema, anaenda kutapika ile nini, anaenda kutapika ile ambaye amekula, haisitosheka. Kwa hivyo mtu ambaye ni greedy anafananishwa na mbwa. In the book of Isaiah chapter 56 verses 11 tumefananishwa. Kama wewe ni mtu mlafi katika maisha yako, umefananishwa na mbwa. Na je, kama umefananishwa na mbwa, si ubadilishe maisha yako, umwamini Yesu na uachane na vitu vingi. Be contented with the worldly things. Yale ambayo Mungu amekupatia chache, tosheka na hayo. Kama wewe ni mama wa kanisa, kama wewe ni mzee wa kanisa na ungependa kuwa kiongozi katika maisha ama katika kanisa, ujiepushe na ulafi, maana hiyo ndio inakudisqualify kuwa kiongozi katika kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Na kama hata ungependa kuwa kiongozi nzuri ambao watu wengi wangependa kuishi maisha kama yako, ujiepushe na ulafi, maana katika kitabu cha Timotheo wa kwanza 3 mstari wa 3 tunaambiwa kwamba the one who is greedy is not fit for leadership. The one who is greedy is not fit for leadership. Kwa hivyo tuwe na watu wa kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, tumejifunza the parable of the thief, the parable of the tumejifunza the parable of the rich fool. Na tumejifunza mambo matatu sasa hivi. Tumejifunza ya kwamba Christ wants us to seek and to obtain the inheritance of the holy people. Ya pili tumejifunza ya kwamba Jesus is the righteous judge. Na jambo la tatu tumejifunza ya kwamba Jesus is warning us from associating with any kind of greed. Jesus is warning us from associating with any kind of greed. Na jambo la nne na ni jambo la mwisho ambalo tunajifunza from the parable of the rich fool ni kwamba God has blessed us not to hid our own wealth to ourselves. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tunasema kwamba Yesu mwenyewe ametubariki, Mungu mwenyewe ametubariki ili tusifiche mali yetu sisi wenyewe, tusijifichie mali, bali tufanye nini? Ukisoma katika kitabu hiki cha Luke chapter 18, chapter 12 verses 18 inasema, then he said, this is what I will do. I will tear down my barns and build a bigger one, and there I will store my surplus again, surplus grain, and I will say to myself, you have plenty of grain laid up for many years. Take life easy, eat and drink, be merry. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sasa wamesahau baraka ambayo Mungu amepatia. Unakuta kwamba kuna mifano mingi unaweza chukua katika kitongoji ambacho unaishi, ama the estate ambao unaishi, ama katika mkoa ambao unaishi. Licha kwamba hatuna mkoa wakati huu, lakini katika kaunti ambao unaishi utakuta kwamba kuna mifano hayo katika jamii. Maana miongoni mwa watu 100 kuna kasoro kwa wachache. Kuna watu ambao wamepungukiwa kwa njia moja ama nyingine. Kwa hivyo badala ya mtu kufanya hivyo, badala ya mtu kuficha mali yako, we've been blessed not to set our hearts upon the wealth. Bwana Yesu asifiwe. Tumebarikiwa ili tusiweke mioyo yetu kwa mali zetu. Utasoma katika kitabu cha Zaburi 62 verses 10. Tumebarikiwa ili tusiweke imani yetu, tusiweke mioyo yetu katika mali zetu, kama huyu tajiri ambaye ni mkumbavu. Na tajiri mkumbavu ni nani? Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 25 na 25 haya 25, Nabal alikuwa huyu tajiri mkumbavu. Kulingana na masomo yangu ya Biblia, nimekuja kugundua ya kwamba Nabal ambaye alimkataa Daudi, hakumlisha Daudi na watu wake, licha ya kwamba alimtuzi. Na mkewe Abigaili akakuja na kusema kwamba wachana na huyu mtu mkumbavu, jina lake linamtambua, ambaye ni Nabal, ambaye ni mkumbavu. Bwana Yesu asifiwe. So tusiwe kama Nabal ambaye hakutumia mali zake kufaidisha watu wengine ama kuweza kujenga maisha ya wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili ambalo tutajifunza ni kwamba we should honor God. We should honor God with our first fruits Whatever we can, we should honor God. Maana Biblia katika kitabu cha Mithali 3 mstari wa 9 na 10 inatuambia kwamba yale ya kwanza tuweze kuheshimu Mungu naye. Lakini ukikuta kwamba watu wengi hawamheshimu Mungu kwa yale ambayo umewabariki. Watu wamebarikiwa zaidi, lakini hawawezi kuheshimu Mungu na matoleo yao. Bwana Yesu asifiwe. Hasa wakati huu ambao kuna janga, kuna wengi watakuwa na kijisababu ya kutotolea Mungu vitu vyao ya kwanza. Hatuhubiri ili tupate fedha, lakini tunasema ya haki ya Mwenyezi Mungu. Haki ya Mwenyezi Mungu iko wapi wakati kama huu? Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu mwenyewe ametuambia kwamba you should honor me with the first fruit of your increase. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo sisi utakuta haya katika kitabu cha Proverbs chapter 3 verses 9 and 10. Jambo lingine tumebarikiwa ili tusichukue utukufu kwetu sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tusichukue utukufu sisi wenyewe. Tusifananishwe na wale ambao walijenga mnara wa Babeli, ambao baada ya kujenga mnara wa Babeli in the book of Genesis chapter 11 and verses 3 and verses 4, nitazingatia hapo kidogo. Baada ya kujenga mnara mkubwa, kusudi lao ni kwamba wajipatie jina. Walisahau ya kwamba kuna Mungu ambaye aliweza kuwaokoa kwa ule masika ambayo, kwa ile the flood ambayo ilikuja. Kuna maji, kuna Yesu, Mungu mwenyewe aliweza kuangamiza nchi na maji. Watu walisahau ya kwamba Mungu alikuwa ameleta ghadhabu na iliweza kuangamiza watu wengi sana. Wachache ambao walikuwa katika ndani ya meli ndio waliishi, na baada ya kukua wakasahau Mungu, wakakuja kujenga mnara wakijitafuta jina. Kwa hivyo Wakristo tusisahau Mungu, tusijipatie utukufu, bali tupatie utukufu mwenyewe ambaye anastahili kupokea hiyo utukufu. Praise the Lord. Pia Anania na Safira waliweza kusema kwamba wangependa kuuza shamba lao ili wafanye nini? Wapatie Mungu, wapatie kazi, wapatie mitume waweze kuendeleza kazi ya Injili. Lakini baada ya kuuza, shetani akaingilia kati na akafanya nini? Akaweza kufuruka mawazo yao na wakaweza kufanya jambo ambalo ni kinyume na kile ambacho waliweza kumtolea Mungu. What they had agreed to serve God with, they did not do it because the Satan came in and destroyed their vision. Kwa hivyo, na unajua mwisho walifanya nini? Singependa kugusia. Utapata katika kitabu cha Acts chapter 5 verses 1 kuendelea, maisha ya Anania na Safira. Hawakuweza kumtumainia Mungu, hawakuweza kuheshimu Mungu na yale ambayo Mungu amewabariki. Jambo lingine ambalo tunajifunza katika kitabu hiki cha Acts, kitabu hiki cha Luke chapter 12 ni kwamba God has blessed us not to heap wealth to ourselves. Na tumepata ya kwamba mafundisho haya tumejifunza. Jambo lingine ambalo tunajifunza ni kwamba we should be generous so that we may be able to exploit every good thing that we do to the rest. Biblia inasema in the book of 2 Corinthians chapter 9 and verse 8 that you should expound in doing good things. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni utajiri wetu ya kufanya mambo mema na kuendeleza zaidi mambo mema ambayo Mungu ametupatia. Praise the Lord. God has blessed us as a church. God has blessed you as an individual. It is your time to check your ways. Learn from the parable of the rich fool. Meditate upon the teachings. I urge you to go through the passage that we've been read to and our sermon we've been read, we've been preached to. Go through it again. You will get many lessons more than what we've been taught today. Praise the Lord. Conclusion. Whoever is rich in God is the son of God. Praise the Lord. Whoever is rich in God is the son of God. This is how it will be with whoever stores up the things for themselves, but is not rich towards God. God bless you. Tuombe. Mungu wetu na Baba wetu, wewe ni mwaminifu na wewe ni mtakatifu. Baba, ninaleta mahubiri hii mbele zako.
Nikiomba Mungu iwe baraka kwa yule ambaye anasikia na kutazama, uweze kuleta mabadiliko kutoka ndani ya mioyo ya watu. Ninashukuru Bwana kwa wale ambao wanatutazama. Ninashukuru Mungu kwa wale ambao wanasoma kifungu hiki wakati huu. Wafunulie mapenzi yako ili Bwana wapate urithi wa haki, urithi ambao Bwana umetuwekea mbinguni, mahali ambapo Mungu Jehova kutu na hata Jehova maadui hawawezi kuingia na kuiharibu. Mungu Baba Mwenyezi Mungu, bariki kanisa lako, linda kanisa lako, bariki nchi yetu, leta baraka katika nchi yetu kutoka mashariki na kusini, ili Bwana tuweze kutenda mapenzi yako. Asante Mungu, maana umetusikia. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen.
Tunashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake. Ninaamini kila mmoja wetu amepata nafasi yake, na tuamini Mungu kwamba atatusaidia ama Roho wake ataweza kutuongoza ili tuweze kutii neno lake na kuweza kuenenda katika nuru ya neno hilo. Mwisho, ningependa kusema asante kwa sababu ya kazi nzuri ambayo inaendelea kufanyika. Tunasema asante kwa sababu ya maombi yenu ambayo tunaendelea kuomba kwa ajili ya kazi inayoendelea kanisani, na pia kwa sababu ya kuendelea kuomba tukiombea wachungaji wetu, tukiendelea pia kusimama nao kwa kutoa ili kuweza kuendelea kusimama nao wanapoendelea katika huduma. Kwa ajili ya support ama construction, utaona pay bill pamoja na account number hapo chini ya screen. Kufikia hapo tumefika mwisho ya ibada ya siku ya leo, na kwa mapenzi ya Mungu tuweze kukutana wiki inayokuja. Asanteni na Mungu awabariki.